Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Na watuma wote wawili. Njoo, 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 njoo. Sasa huyu nitamtuma, wewe nikikutuma utaenda utakaa, hautafanya nilichokutuma. Sawa sawa? Utajikalia pale, alafu ukimaliza urudi. Maana lazima urudi kwangu. Ndivyo ilivyo, wewe ulitoka mbinguni utarudi mbinguni. Yaani hiyo hukatai. Upende usipende utarudi kule. Sema amina. Yaani utake usitake, siku moja utaweka mwili wako kwenye jeneza. Roho itaondoka itaenda kule. Utaulizwa kule duniani tulikokutuma ulifanya nini na nini na nini. Wewe utakaa chini, hautafanya nilichokutuma, lakini nakutuma uende ubebe kitu ulete hapa. Sawa sawa? Ila utaenda ukae uzunguke, alafu utarudi. Na wewe nenda kabebe kitu ulete. Nendeni. Nenda. Nimewatuma. Ndivyo Mungu alivyofanya. Alikutuma wewe na mimi, tukatoka mbinguni akasema nendeni duniani mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Nendeni duniani mkaimbe sifa kwa ajili yangu. Tazama nimewafanya kuwa ufalme na mamlaka ili mkamiliki duniani. Nendeni duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja hapo ukapewa miaka 70. Miaka 10 ulikuwa mtoto. Miaka 20 ukawa na akili timamu. Ukaingia kanisani ukakaa ukapasha kiti joto. Ukaondoka ukatoka. Sasa ndio siku ya kuja imerudi. Ehe, wewe nipe taarifa ya kazi niliyokutuma. Nikutuma nini?
Nimekutuma nilete
Kiti kiko wapi?
kiti hiki hapa,
Kiti hiki hapa. Wewe ni mtoto mzuri. Kaa hapa. Wewe nikutuma nini?
nikalete kiti.
Kiti kiko wapi? Umekiacha kule. Hivi ndivyo itakavyokuwa kwa Wakristo waliokuwa wengi. Ulipotumwa kutoka mbinguni uliambiwa, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufanya uwe mfalme, nimekufanya uwe kuhani ukaombee watu. Ulipofika duniani, niko busy na kazi, mimi niko busy na haka, mimi niko busy sana. Unajua mchungaji anatusumbua, hajui tuko busy sana. Unajua mchungaji anatusumbua, hajui tuko busy sana. Sikiliza. Kuna siku utarudi kwa aliyekutuma na atakuuliza, lete kile ambacho nimekutuma. Asanteni sana. Lete nilichokutuma. Alafu utasema nimekiacha kule. Mtazame jirani yako machoni. Muulize, akikuita aliyekutuma utapeleka nini? Mwambie, niambie utapeleka nini? Enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndio kazi umepewa. Anasema tazama, mamlaka ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa sababu nimepewa, nendeni sasa mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umeelewa? Muulize, umeelewa? Sasa swali ni kwamba utakaporudi utapeleka taarifa gani? Utasema maisha yalikuwa magumu. Unajua Mungu, sikiliza, wewe kule duniani hupajui. Anapajua alikuwaga hapa. Anapajua alikuwaga hapa, alitembea kwa miguu, hakuwaga na kiatu kizuri kama cha kwangu. Alikanyaga kwa mguu. Alipokwenda kumfufua Lazaro alitembea siku 3. Hakupanda gari. Daladala haikuwako. Kuna mtu ananielewa? Alitembea kwa mguu. Maisha anayajua yalikuwa magumu kiasi gani. Alidaiwaga kodi, hakuwaga na kodi yule. Akaenda kuvua samaki. Akasema wewe samaki uje na pesa tutoe zaka hapa. Tutoe kodi. Anajua. Unajua Mungu maisha wewe huyajui. Alikuwaga hapa. Kuna mtu ananielewa? Alikuwepo hapa hapa duniani, anatembea, alikula, alikunywa maji kama unavyofanya wewe pamoja na mimi. Siku moja watasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Alafu tutasema jina la Bwana libarikiwe. Alafu tutaanza kusema uongo. Alikuwaga mshirika, alikuwaga anakujaga Jumapili kanisani. Kweli alikuwa mshirika mzuri. Mzuri sehemu gani? Sehemu gani? Sehemu gani? Mzuri sehemu gani? Tunataka tudanganye, tuseme uongo eh? Hatukujii kwenye ushemasi, Hatukujii kufanya usafi, hatukujii kwenye bidii, hatukujii kusaidia wageni, hatukujii kukaribisha wageni, hatukujii kusaidia wajane, hatukujii kuhubiri, hatukujii kuinjilisha, hatukujii popote. Tunakuonaga tumeingia, umekaa, muda ukiisha unaondoka. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Mwambie jirani yako, hatimaye uzidi kuwa hodari. Tena mtikise kabisa, mwambie kamanda, hatimaye uzidi kuwa hodari. Mwambie usiwe legelege. Unajua kama tungefuata maelekezo ya Biblia tungekuwa mbali sana. Hakuna mahali Biblia inasema muwe waoga. Hakuna. Inasema hodari, shujaa. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe